Inajulikana wazi kabisa katika kipindi ambacho Bernard Membe alikuwa na umaarufu na nguvu yake kutambulika zaidi kitaifa na kimataifa ni katika utawala wa Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo na yeye ni miongoni mwa waombolezaji ambao wameamua kufunguka maneno mazito sana kumhusu Bernard Membe. Ikumbukwe ndiye ambaye alimpa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, ambapo amefunguka wazi na kuweka wazi kwamba alikuwa anamtegemea sana sana katika kutatua na kuimarisha migogoro iliyokuwa ikijitokeza katika kipindi hicho. Ni kweli kabisa na ni wazi, hakuna asiyefahamu karibu waliokuwa nao, urafiki, lakini ushirikiano kisiasa hata katika maisha ya kawaida. Hapa leo nimekuletea ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu ambaye ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika salamu alizozituma kwa mke wa Bernard Camillus Membe kama sehemu ya salamu za rambirambi. Ni ujumbe ambao unaumiza, unasikitisha, lakini unatutia nguvu sana tulio hai kuonyesha ni kwa kiasi gani kuna umuhimu mkubwa sana wa kuishi kwa kupendana, kushirikiana, lakini pia kuaminiana. Ujumbe wa salamu za rambirambi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete unasemekana hivi, naomba ninukuu kama ilivyo tamkwa na alivyo utuma Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Anasema, nimemfahamu Membe miaka mingi, tumetoka naye mbali sana na tumeisaidiana mengi. Familia zetu na mapito ya maisha yetu yamehusiana sana. Bernard Camillus Membe alikuwa ni mtu wa msaada mkubwa kwangu katika maisha yangu ya kikazi na kisiasa. Nilimwamini na kumtumainia katika nafasi zote alizohudumu kwenye baraza langu la mawaziri. Narudia, nilimwamini na kumtumainia katika nafasi zote alizohudumu kwenye baraza langu la mawaziri. Aliwahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Nishati na Madini. Aliwahi pia kuwa waziri wangu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kwa miaka 9, ambapo alifanya kazi kubwa na nzuri kuendeleza maslahi ya Tanzania katika medani za kimataifa. Natambua mchango wake mkubwa aliyoutoa kwenye Chama cha Mapinduzi alipokuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mjumbe wa Kamati Kuu na katibu wa siasa za uhusiano wa kimataifa katika Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Katika nafasi zote hizo alijitoa kwa moyo wake wote na kuacha alama za kudumu. Nilimfahamu Mheshimiwa Membe kama mwanadiplomasia mbobezi, mwanamikakati makini, msomi mzuri, mcha Mungu, mzalendo, mchapakazi hodari na mtu jasiri ambaye hakuogopa kusema na kulisimamia analoliamini. Hakika taifa limempoteza mmoja wa watu wake muhimu. Natoa salamu zangu za rambirambi na mkono wa pole kwako shemeji yangu Dorcas Membe na watoto wenu Cecilia, Richard na Dennis pamoja na majukumu na wajukuu wote. Ndugu na jamaa wa marehemu Bernard Camillus Membe, nawapeni pole kwa msiba mkubwa uliowakuta, lakini napenda kuwahakikishia kuwa hamko wapweke. Mimi pamoja na mke wangu Salma na wanafamilia wetu wote tuko pamoja nanyi katika majonzi na kuomboleza. Tunawaombea kwa Mola wajalie moyo wa subra na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu mnachokipitia. Tukumbuke daima sisi sote ni waja wake na wake na kwake tutarejea. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tumuombee kwa Mola marehemu mpendwa wetu apumzike kwa amani na roho yake aiweke mahala pema peponi. Amen. Huo ni ujumbe mzito kabisa kutoka kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kama nilivyokujulisha hapo awali, ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni miongoni mwa watu ambao walimwamini sana Bernard Membe. Ukipita katika wasifu wa ndugu Bernard Membe, amehudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kwa zaidi ya miaka 9, akiwa ni waziri wa pili kuhudumu katika wizara hiyo kwa muda mrefu, na namba moja ni yeye mwenyewe Rais mstaafu JK Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alihudumu katika miaka 10 mfululizo. Huyu ndiye ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa enzi za utawala wa za uongozi wa marehemu hayati Bwana Benjamin William Mkapa. Alimwamini Jakaya Mrisho Kikwete na yeye mwenyewe Jakaya Mrisho Kikwete akamwamini Bernard Membe katika miaka yote 9 ambayo yeye alikuwa madarakani. Hapa tuna jambo la kujifunza kubwa sana na si moja. Kwanza, kuaminiana; pili, uvumilivu; tatu, kuheshimiana katika kazi. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimemfanya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mpaka leo hii amlilie na kusikitika sana juu ya kifo cha Bernard Membe ni namna ambavyo walishirikiana, walielewana, lakini walivyokuwa karibu na familia zao. Kuna kitu amekigusia hapo kwamba mapito ya familia yake na familia yake zina ukaribu mkubwa sana, yani zinafanana kwa kiwango kikubwa sana, jambo ambalo ni wazi kabisa, maana hata katika kipindi ambacho nchi inatikisika ama changamoto zinaikumba taifa, basi wanaolaumiwa sana mara nyingi ni viongozi wakubwa, wale wanaokuwa katika nyadhifa tofauti tofauti. Anapopigiwa kelele rais, basi na yeye lazima awapigie kelele wasaidizi wake, basically wale wanaokuwa chini yake, kwa maana ya mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wote ambao yeye anakuwa amewateua. Hivyo katika namna ambavyo yeye alikuwa anapitia magumu, na ndo kipindi hicho hicho ama ni kwa namna hiyo hiyo hata Membe na yeye alikuwa akipitia magumu. Ni masuala na mambo ambayo kiuhalisia ni lazima kama mtu ambaye unafahamu na unajua ni kwa kiasi gani umoja, ushirikiano na kudumisha amani kunahitajika kuzingatiwa, basi lazima wale ambao unawaongoza utengeneze urafiki nao na si uadui ama wao kukuogopa. Tunajifunza mengi kupitia maisha ya hawa ndugu zetu ambao ni viongozi wakubwa, lakini pia tunajifunza mengi zaidi kupitia yale ambayo wametuachia. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, lakini pia awape nguvu familia kama ujumbe wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete yanavyojieleza. Wewe una maoni gani? Acha comment hapo chini. Usisahau kushirikiana nasi kwa kutujulisha chochote ambacho unahisi ni sahihi. Hatua TV with you everywhere.